Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ameweza kuwasha taa ya kijani kuelekea katika dirisha kubwa la usajili, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kuweka wazi kuhusiana na ishu yake ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo ikumbukwe Feisal Salum ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri katika ligi kuu ya NBC kwa msimu ambao umeweza kumalizika akiibuka mfungaji namba 2 mara baada ya kufunga mabao 19 katika ligi kuu ya NBC, ambapo mchezaji huyu anacheza katika eneo la kiungo mshambuliaji na ameweza kukiri na kusema kwamba msimu uliomalizika ulikuwa ni msimu wake bora katika historia ya maisha yake ya kucheza mpira katika ngazi ya mpira ule wa kulipwa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Feisal Salum mara baada ya kuonyesha kiwango bora, klabu ya soka ya Simba kupitia viongozi wake wameweza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Azam ili waweze kumnunua mchezaji Feisal Salum, ambapo ikumbukwe Azam Football Club walimsajili Feisal Salum akitokea katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Azam waliweza kulipa zaidi ya milioni 300 fedha ambazo zilimtoa Feisal ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club na kujiunga na Azam Football Club, na mpaka sasa ameitumikia Azamu msimu mmoja, na mara baada ya kuitumikia Azamu msimu mmoja, basi Simba wameweza kuvutiwa na ubora wa mchezaji huyu. Kwa hiyo kupitia viongozi wao wameweza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Azam, na Simba waliweza kwenda na kiasi cha shilingi milioni 450 kwa ajili ya kumsajili Feisal ndani ya kikosi cha Azam. Lakini habari za ndani kabisa ni kwamba Azam wameweza kuigomea fedha ambayo Simba wameweza kuipeleka mezani na kudai kwamba dau hilo ni dogo, halitoshi kumuondoa Feisal ndani ya kikosi cha Azam Football Club. Kwa hiyo Simba kupitia viongozi wao, habari za ndani kabisa ni kwamba wamejipanga kwenda kupeleka ofa ya pili kwa ajili ya kuweza kuishawishi Azamu ili waweze kumuuza mchezaji Feisal Salum. Na kupitia viongozi wa klabu ya soka ya Simba, Ahmed Ally ameweza kuthibitisha kwamba kuna uwezekano mkubwa Feisal akajiunga na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Ahmed Ally ameweza kusema hivi: Feisal ni daktari bingwa, kama ikitokea amekuja Simba, Feisal anaweza kutibu magonjwa yote ya Simba. Feisal anajua kukaba, anaweza kucheza namba 8 na 10, lakini pia anaweza kuwasaidia akina Mukwala kufunga. Kwa hiyo tunaona huyo ni Ahmed Ally aliweza kufunguka maneno hayo kwamba Feisal ni daktari ambaye akitua Simba atatibu magonjwa mengi. Lakini kupitia viongozi wa klabu ya soka ya Azam, kupitia afisa habari wao anaofahamika kwa jina la Zaka Zakazi, ameweza kuthibitisha kwamba kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya Azam na Simba Sports Club kuhusiana swala la kumsajili Feisal Salum, ambapo Zaka Zakazi ameweza kusema hivi: Feisal hatujamweka sokoni, lakini kwenye kipengele cha mkataba wake ili aondoke inabidi ilipwe dola milioni 5, yani bilioni 13. Mchezaji sio mfungwa, ila akitaka kuondoka au kuna timu inamtaka inabidi fedha hizo zilipwe. Ni kama ilivyokuwa kwa Kipre, hatukumweka sokoni wala hatukuwa na mpango wa kumuuza, lakini kama anataka kuondoka ilibidi ilipwe dola 300,000, ameondoka. Inasemekana Yanga waliweka kipengele kuhusu mauzo wa Feisal. Basi Zaka Zakazi ameweza kulijibu hilo na kusema hivi: kama Yanga wanasema kuna kipengele chao, waulizeni kama kweli waliweka, maana si wamesema waliweka, basi waulizeni vizuri ili wawajibu. Baadaye ikitokea tumemuuza Feisal tusije tukaambiwa tumewadhulumu. Kwa hiyo huyo ni Zaka Zakazi akithibitisha kwamba kuna uwezekano wa kumuuza Feisal kama klabu ya soka Simba wataweza kutimiza yale matakwa ambayo yanautaka mkataba wa Feisal ama ambao Feisal ambayo mkataba unavyomgaidi. Kwa hiyo tunaona kupitia Feisal naye pia ameweza kuthibitisha kwamba ikitokea akapata nafasi ya kucheza Simba Sports Club ataitumikia Simba kwa moyo wote na ataitumikia kwa sababu ni klabu kubwa ambayo inahitaji kupata wachezaji wakubwa. Na Feisal mara baada ya kuzungumza akasema kwamba kwa sasa yeye kuhusiana na swala kujiunga na Simba afahamu, lakini kama anahitajika basi uongozi wa Simba ufanye mazungumzo na klabu ya soka ya Azam kwa sababu ndio ambao wana mkataba na mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Feisal Salum. Kwa hiyo ndio hivyo, Feisal kwa upande mwingine ameweza kuweka wazi kwamba ikitokea Simba wanamhitaji yupo tayari kuitumikia Kwa moyo wote. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa sasa Simba wapo katika mazungumzo na klabu ya soka ya Azam. Tuambie nola comment, je, Feisal kujiunga na Simba, taarifa hizo umezipokea vipi? Na je, Feisal ataweza kuwa msaada mkubwa kwa Simba kufanya vizuri? Dondosha maoni, kama umefurahishwa na taarifa hii, like video yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu.